William Samoei Arap Ruto ambaye ni rais wa tano mtarajiwa wa serikali ya Kenya, wa nchi ya Kenya.
Nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mmesema hamupangwingwi? Ati Mariakani mnasemaje? Ati Kilifi mnasemaje? Na Kaloleni mnasemaje? Mumekataa kupangwa? Ati kuna watu wanataka kutupanga tena na ule mzee wa kitendawili, eh? Ati atuletee tena maneno ya Tibim na Tialala, ati atuletee tena mambo ya Kanan Gushi. Nyinyi mtakubali hiyo story? Mimi nawauliza wale wanajaribu kutupanga na mzee wa kitendawili, wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wanajipanga kwa mahoteli na maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Kwa hivyo hawa wanajaribu kutupanga, watajua. Ati watajua, watajua hawajui mwaka huu. Sijui kama tunaelewana watu wa Mariakani. Na ndio sisi tumekubaliana hivi, wale tunashindana na wao, mumesikia ati yule jamaa wa kitendawili ati anataka kwanza abadilishe katiba, aongeze vyeo ya viongozi, ati aongeze mamlaka ya rais, ati aanzishe rege tena. La, mimi nawauliza wangwana wa Kilifi, si gharama ya maisha imepanda? Si vijana wetu hawana ajira? Mnataka tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu, na tuondoe na tupange mambo ya biashara ya kila mtu, tupunguze gharama ya maisha Kenya. Ama mnasemaje Mariakani? Nawauliza, mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione kwanza kwa mkono. Tubadilisheni uchumi kwanza jameni. Sawa sawa. Watu wawache kutusumbua na mambo ya kubadilisha katiba. Ati tubadilishe katiba tupange vyeo ya viongozi. Wangoje kwanza tupange uchumi ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu wa taifa la Kenya. Tuko na vijana milioni 4 Kenya, wakiwemo wa Mariakani na Kilifi, ambao wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wengine degree, lakini hawana ajira. Ama namna gani? Mimi nataka niwaulize watu wazazi wa hapa Mariakani, si sote tuko na watoto nyumbani, wamemaliza shule, wako na certificate, wengine diploma, wengine hata na degree. Nyinyi mnasema tupange mambo ya viongozi ya vyeo ama tupange kwanza mambo ya ajira ya hawa vijana wetu? Si tupange ajira ya hawa vijana kwanza jameni? Ndio tunasema sisi kuungana kwetu na Amason Kingi na Wakenya wengine wengi, tumekubaliana ya kwamba priority yetu ya kwanza, ile mambo ambaye tutaweka kipaumbele, bilioni 100 ya kwanza tunachukua kupanga ajira ya hawa vijana. Priority number 1. Nyinyi mnanielewa? Tumekubaliana tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana waweze kuweka pesa mfukoni, wajisimamie na watusaidie kujenga taifa letu, taifa la Kenya. Tushakubaliana Mariakani. Jambo la pili, tumesema tunataka kutengeneza taifa ambayo watu wengine hawabaki nyuma. Tuko na watu milioni 15 wakiwemo wa Mariakani hapa, wanafanya biashara hii inaitwa micro and small enterprise. Wakenya milioni 15 wanafanya biashara ya chini, hawana pesa ya kuongeza biashara hiyo, hawajulikani kwa bank, hawana security, hawana title deed, wanahangaika na hiyo biashara, inawapatia shilingi 100 ama 200 kwa siku. Sisi tunasema tunataka kupanga hiyo biashara ya Wakenya milioni 15, hawa wa biashara wa chini, ili waweze kuongeza mapato yao Kutoka shilingi 100 ama 200 ifike shilingi 700 ama 1000 kwa siku moja, ndio tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya ako na pesa mfukoni. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Na nataka munisikize kwa makini, nataka munisikize kwa makini. Si mnajua tuko na hazina ya CDF? Mnaelewa CDF? Ile ya kujengea mashule na kulipia basari. Sisi tunasema mbali na hiyo milioni 100 ya CDF, kuanzia mwaka huu tutawapatia kila constituency milioni 150 kila constituency kila mwaka ya biashara ya watu wa chini kama nyinyi, ili mama mboga hapa Mariakani aweze kupata pesa ya serikali ya kuinua biashara yake. Kwani iko makosa tukipatia pesa ya serikali kwa mfanyabiashara wa chini? Kuna makosa? Kama tunaweza kuchukua bilioni 100 na kuweka kampuni moja ya Kenya Airways, iko makosa tukichukua bilioni 50 tuweke kwa biashara ya watu wote? Watu wawache mchezo bwana, watu wawache mchezo. Kenya si ya watu wachache, Kenya ni yetu sisi zote. Tunaelewana Mariakani? Tunaelewana? Alafu tumesema vile vile, ili kutengeneza Kenya ya usawa lazima tupunguze gharama ya maisha. Na jinsi ya kupunguza gharama ya maisha ni kupunguza gharama ya vyakula, ili kila mtu aweze kulisha familia yake. Tuweke pesa ya kutosha kwa kilimo, tusaidie wakulima wetu wazalishe chakula zaidi, tupunguze gharama ya mbolea. Saa hii mbolea inauzwa shilingi 6,000 kwa mfuko moja. Tumesema kuanzia August mwaka huu tunaiteremusha kutoka 6,000 mpaka shilingi 2,500, ndio kila mkulima aweze kuzalisha chakula zaidi, tuweze kupunguza gharama ya chakula na kila mkulima aweze kufikisha mazao yake sokoni bila ya mabroka, bila ya makatel, ili tuweze kupunguza gharama ya maisha, kila Mkenya aweze kulisha familia yake. Ndugu zangu watu wa Mariakani, tunaelewana? Tunaelewana? Tunajua wengine wenu mnaogopa hata kwenda hospitalini kwa sababu hujui utalipa na nini ukienda hospitalini. Ni kweli ama si kweli? Tumesema kama serikali hii ya Kenya Kwanza, kabla ya Disemba mwaka huu, kila Mkenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila Mkenya. Wewe unayelipa shilingi 500 na mapato yako iko chini, tutakupunguzia hiyo 500 ikuje 300. Na wewe ambaye huna uwezo kabisa wa kulipia, tutakulipia kama serikali ya Kenya, ndio kila mtu aweze kwenda hospitalini akatibiwe na aende nyumbani bila ya kulizwa pesa yeyote. Mariakani, tunaelewana? Muko tayari tuunde hii serikali pamoja, ama mnataka serikali ya mabwenyenye ambao wametukalia miaka yote? Mimi nataka niwaulize, kwani hii serikali itakuwa ni ya famili mbili ama tatu ama nne? Hii serikali si ni ya Wakenya wote? Kwani huyo Amason Kingi hawezi kuwa kitu katika hii taifa letu la Kenya? Hata ingawaje ni mfupi, kwani hawezi kuwa kitu kwa hii serikali ya Kenya? Watu wawache mchezo bwana, watu wawache hizo. Ama ni aje? Mariakani tumekubaliana. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, nawaomba kwa unyenyekevu tuweze kutembea pamoja. Tumekubaliana na hawa viongozi wenu, tumekubaliana na Amason Kingi, tumekubaliana na Aisha Jumwa, tumekubaliana na Salim Mvurya, tumekubaliana na hawa wabunge wote kina Owen Baya, ya kwamba mambo ya pwani, pwani ndio itapata suluhu ya yale mambo tumekuwa tukiyazungumzia. Mambo mawili ya muhimu tunajua hapa Mombasa, mambo ya port, kwa sababu ya kuhamishwa kwa port operation kutoka Mombasa kwenda Naivasha na Nairobi, mji wa Mombasa imekaa kama mahame na vijana zaidi ya 7,000 wamepoteza ajira. Mimi natangaza nikisimama hapa tarehe 10 mwezi wa 8, baada ya sisi kupiga kura tarehe 9, tarehe 10 port operation yote yenye iko Naivasha na Nairobi itarudi hapa Mombasa. Nyinyi mnanielewa?
Hiyo port operation tutairudisha wapi? Hapa Pwani, kwa sababu mimi nataka muelewe, haikukuwa mpango ya serikali kupeleka ama kuharibu biashara na uchumi wa Mombasa. Ni watu wachache ambao walitumia ukora na utapeli wakahamisha hiyo port operation kwa minajili ya kujifaidi kibinafsi na kuhangaisha watu wengi katika pwani hii. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Nilisikia mzee wa kitendawili wakati alisikia ati tumekubaliana na kina Amason Kingi, hata yeye akakuja akasema hata yeye atarudisha port operation. Sasa mungwana, wewe umekuwa katika serikali ya handshake miaka 4, mbona hujarudisha operation ya port kwa miaka 4 sasa ikuje hapa? Unangojea uchaguzi nini? Na serikali iliyoko sasa ni serikali ya handshake. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Si mtu ya kitendawili ni co-president saa hii, si ndio wanaendesha hiyo serikali? Anangojea tarehe 9 mwezi wa 8 ya nini? Si apange saa hizi? Ama ni utapeli tu kama ile tunajua? Si ni utapeli kama ile tunajua? Si ni utapeli kama ile ya kusema ati anawapeleka Canaan? Kulikuwa na Canaan yeyote kweli nyinyi mkipima? Si mwisho alikuja akatuadaa ati kulikuwa na mamba. Kuna Canaan yeyote kulikuwa na mamba pahali popote nyinyi? Si ilikuwa ni ukora tu? Ama ni aje watu wa Mariakani? Tumekubaliana tutatembea pamoja. Hebu nione wala wanasema tutatembea pamoja. Leo tena nimesikia huyo jamaa wa kitendawili anasema eti kuna bilioni 700 inaibiwa kila mwezi ama kila mwaka na serikali ya handshake. Sasa namuuliza bwana Kitendawili, kama serikali yenu ya handshake wewe mwenyewe umesema inaibiwa bilioni 700 kila mwaka na umekuwa kwa hiyo serikali miaka 4. Sasa wewe unataka tukupatie mamlaka tena uendelee na wizi? Kwani sisi ni mazuzu? Wacheni kutuuzia ufala bwana. Ama ni aje watu wa Mariakani? Wajinga waliisha Kenya. Kwani kuna mtu mjinga Kenya hii? Ah, wacheni hizo bwana. Watafute mafala. Ama ni aje watu wa Mariakani? Yaani mwenyewe anasema ati serikali yao ya handshake ati inaiba bilioni 700. Alafu anaseka ati tumpatie nafasi nyingine ya kuendelea na kuiba bilioni 700. Kwani wanatuona sisi ni mazuzu? Bure kabisa.